Nalo tangazo la wageni leo, tuna wageni wengi kidogo hapa bungeni. Wapo wageni wangu wanne ambao wameingia baada ya tangazo la awali wakiongozwa na Saada Nasoro ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Saada Foundation. Wasimame wote kwa pamoja. Haya, karibuni sana. Lakini pia ni pamoja na kwamba huyu ni mgeni wa Mheshimiwa Waziri, lakini nimtambue kipekee kabisa Dr. Godlove Freddy Mbwanji. Huyu ni mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya. Sijui amekaa sehemu gani. Haya, pengine ni kati ya wale ambao walishatangazwa wakati uliopita, lakini pamoja na hayo nimpongeze sana kwa kazi nzuri anayofanya ya kuhudumia mikoa mingi kabisa ya Nyanda za Juu Kusini. Anajitahidi sana kwa kweli, anafanya kazi nzuri. Waheshimiwa wabunge, hii haimaanishi kwamba wengine hawajashukuriwa. Wameshashukuriwa na Mheshimiwa Waziri kwenye ukurasa wa 218. Kwa hiyo wote mko humu, msijisikie vibaya. Huyu nimemtaja maalum kwa sababu anatoa huduma moja kwa moja ambayo na mimi nafaidika huko. Lakini wapo wageni wengine ambao wamekaa jukwaa la Spika, wageni wawili wa Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Afya. Yupo Profesa James Mdoe, mwenyekiti wa board Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Karibu sana. Ndugu Sofia Janabi, hili jina mmeandika hapa, labda Janabi litakuwa la mwisho. Sofia Byanaku Janabi, mke wa Profesa Janabi. Karibu sana. Karibu sana bungeni. Waheshimiwa bunge, amesimama haraka. Haya. Haya, karibu tena Sofia, usimame tena, hawajakuona waheshimiwa wabunge kwa niaba ya wananchi. Haya, asante sana. Asante sana. Nadhani wabunge hapa na wananchi wote wana jambo la kujifunza. Na ndio mlichokuwa mnasisitiza, sasa mmejifunza. Kwamba sio mambo ya ninachosema mimi usifuate, fuata na nini? Ninachosema na kutenda ndio hicho hicho. Kwa hiyo karibu sana Sofia bungeni. Waheshimiwa wabunge, wapo pia wageni wengine wa Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi, wakuu wa vitengo na maafisa kutoka wizarani wasimame kwa pamoja. Haya, waganga wafawidhi hospitali za rufaa za mikoa, karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Asanteni sana. Na ninyi pia kwa sehemu yenu mnafanya kazi nzuri sana. Wabunge hawapigagi makofi mengi hivi bure bure. Kwa hiyo tunawashukuru na nyinyi kwa kazi nzuri mnayofanya kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa. Wapo viongozi wa shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira. Karibuni sana. Karibuni sana. Wapo wadau wa maendeleo kutoka mashirika ya kitaifa na kimataifa, UNICEF, UNFPA, World Bank, United Kingdom Embassy, haya, Health Summit, Coffee, na MDH. Karibuni sana. Madaktari bingwa wa kampeni ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakiongozwa na Dr. Caroline Mayengo. Karibuni sana. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, madaktari hawa pia wamefanya kazi kubwa sana kwenye hii kampeni na wamepita maeneo mengi ambayo kwa kweli wameleta suluhu katika changamoto za wananchi nyingi kabisa.
Ambazo hazikuweza kupatiwa ufumbuzi kwa utaratibu ule wa kawaida. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tunaamini mtaendelea kufanya kazi hiyo hata kama kampeni itakuwa imekwisha, lakini tunaamini mtakuwa mmejiweka mazingira ambayo mmetengeneza mtandao ambao mnaweza kufanya kazi pamoja, mkawa mnasafiri huko mikoani na kuendelea kutoa huduma kwa pamoja. Waheshimiwa wabunge, wapo pia wenye viti wa bodi wa mabaraza ya kitaaluma. Karibu sana. Viongozi wa Chama cha Wauguzi Tanzania TANA, karibuni sana. Wadau wa taasisi za kifedha kutoka benki ya NMB na CRDB, karibuni sana. Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi na KOFA, karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, wageni 18 wa Mheshimiwa Deo Sanga nilikuwa nimeshawatangaza na walisimama tayari, lakini yupo mgeni wa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula ambaye ni ndugu Vincent Saguda kutoka Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, wabunge tutakaoanza nao michango mchana: Mheshimiwa Dr. Paulina Daniel Nahato, Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagao, Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ngazi Ulenge, Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila na wengine wataendelea kutajwa kadri muda utakavyokwenda. Baada ya kusema hayo, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.